Shule ya sekondari ya ufundi ya Mtakatifu Gabriel ni miongoni mwa shule chache sana Tanzania ambazo zinafundisha masomo ya sekondari na ufundi. Shule hii ya Mtakatifu Gabriel ipo kilomita takriban 20 kutoka Dodoma mjini, barabara ya Arusha, eneo la Veyula, na ni shule ambayo inamilikiwa na mapadri wa Pashonisti. Padri Alois Babene ni meneja wa shule hii na hapa anatupitisha na kutupa utangulizi, kadhalika kutukaribisha ili tuweze kuifahamu shule hii ya Mtakatifu Gabrieli.
Mimi naitwa Padre Alois Babene ambaye ni meneja wa kituo hiki chenye kubeba sehemu mbili, yani sekondari ya ufundi pamoja na chuo cha ufundi. Karibuni St. Gabriel Technical Secondary School ambayo ni sekondari ya ufundi kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini vile vile upande wa pili ni chuo cha ufundi kinachotoa kozi za VETA za ufundi mbalimbali. Tutaona baadaye watatupitisha kuona kozi ambazo zinatolewa na sekondari ya ufundi, umeme, ujenzi, kompyuta na mambo mengine. Lakini vile vile tutaona watakapotupitisha kwenye idara mbalimbali za uzalishaji upande wa chuo kama seremala, chuma na ushonaji. Na vitu vyote hivi vikifanyiwa kazi katika idara hizo vinakwenda kuwekwa sehemu moja inaitwa showroom kwa ajili ya mauzo. Kule kwenye mauzo mtaona mkusanyiko wa vitu vitengenezavyo na idara hizo, upande wa chuma, upande wa mavazi, upande wa CJ kama seremala na upande wa sofa ambao ni mchanganyiko wa ushonaji na upande wa CJ, na sehemu nyingine ambazo mtaona pia zitawasaidia kujua namna kudesign nyumba yako. Karibuni sana, nawakaribisha ili mjionee, muweze kuchagua kile ambacho mkipendacho.
Kama tulivyosikia, shule ya sekondari ya ufundi ya Mtakatifu Gabriel inatoa kozi fupi ya ufundi pamoja na masomo ya sekondari. Didas Fortunatus Leba ni mwalimu mkuu wa shule. Hapa anatupa historia ya shule pamoja na masuala ya taaluma kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Mwalimu Didas Fortunatus Leba, ni mkuu wa shule ya St. Gabriel Sekondari. Shule ya St. Gabriel Sekondari ilianza ikiwa chuo cha ufundi na ilisajiliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1997 kama kituo cha VETA, na ilikuwa inatoa fani mbalimbali. Fani ambazo zilikuwa zinatumika zaidi hapa ni ufundi ushonaji, ufundi uchomeleaji wa vyuma, useremala, umakenika pamoja na short course za driving, umeme wa majumbani na uhandisi wa majengo. Na mwaka 1997 iliendelea kutoa mafunzo ya VETA pamoja na gredi mbalimbali ambazo zilikuwa zinatainiwa na VETA. Ilipofika mwaka 2017, St. Gabriel ilisajiliwa kama sekondari ya ufundi na kupewa namba ya usajili S 5006 na 2018 sekondari ilisajiliwa kama kituo cha mitihani ya taifa ambayo ilikuwa inatolewa na Baraza la Mitihani NECTA. Kwa hiyo 2018 ndio ilikuwa kituo kimetoa wanafunzi wa kwanza wa mitihani ya kidato cha pili. Wanafunzi waliofanya mitihani ya kidato cha pili kwa mwaka 2018 walikuwa 21, na kwa gredi ambazo zinazotainiwa na Baraza la Mitihani walifanya vizuri, lakini target na lengo ya taasisi kwamba kila mtahiniwa anapoingia hapa ufaulu wetu ni kuanzia daraja la kwanza na daraja la tatu. Na kwa matokeo ya mwaka jana ufaulu uliongezeka tukafikia 90%. Kwa hiyo tulikuwa na watahiniwa 23. Kati ya watahiniwa tulikuwa na division 1 12 na tukawa na division 2 8, alafu na division 3 walikuwa wawili. Kwa matokeo hayo basi tunaonekana tumevunja rekodi za miaka mitatu ya nyuma.
Moja kati ya kozi ambazo zinatolewa hapa shuleni St. Gabriel ni ushonaji. Madam Lucy ni mmoja wa walimu wanaofundisha kozi ya ushonaji na hapa anatupitisha katika idara hii.
Kwa majina naitwa Madam Lucy Baltazari, ni mwalimu wa ushonaji katika chuo cha Mtakatifu Gabrieli kilichopo Veyula, Dodoma. Hapa hii ni karakana ya ushonaji. Tunapokea wanafunzi wa kiume na wa kike na wanapata kozi ya ushonaji kwa muda wa miezi mitatu. Ile wiki ya kwanza mwanafunzi anapoingia anaanza na zoezi la kujifunza kukanyaga mashine pamoja na kuunganisha vipisi vidogo vidogo vya kitambaa. Baada ya hapo anaanza kujifunza jinsi ya kutengeneza nguo. Anatengeneza nguo za aina mbalimbali, anajifunza nguo za kiume na za kike. Kwa kipindi cha miezi mitatu mwanafunzi anakuwa amefuzu kabisa masomo yake ya ushonaji na anaweza kujiajiri mwenyewe na pia anaweza kuajiriwa. Na pia tumetoa wanafunzi wengi wa jinsia ya kiume na ya kike katika fani ya ushonaji na wameweza kujiajiri wenyewe na wengine kuajiriwa kwenye viwanda vidogo vidogo. Tunawakaribisha sana vijana walioko mtaani wa jinsia zote, wa kiume na wa kike, kuja kujifunza kushona mavazi ya aina mbalimbali ili waweze kujiajiri wenyewe na hata pia kuajiriwa.
Mbali na kozi hii ya ushonaji, St. Gabriel wanashona pia mavazi mbalimbali. Mwalimu Lucy anaendelea.
Baada ya kutoka sasa darasani kuona vitu ambavyo wanafunzi wanavifanya kwa kipindi cha miezi mitatu au zaidi, hii ni idara ya uzalishaji sasa. Baada ya mwanafunzi kumaliza miezi mitatu na kufuzu vizuri kwenye masomo yake hasa yale ya vitendo ya kushona, anakuja huku uzalishaji kwa ajili ya kujifunza mavazi mbalimbali kwa ajili ya kwenda showroom kwenye mauzo. Hapa tunashona nguo mbalimbali, nguo za mapadri, nguo za masista, uniform za shule aina mbalimbali kulingana na uhitaji wa shule, na pia tunashona majoho ya kwaya pamoja na nguo nyingine mbalimbali. Kwa hiyo tunapokea oda kutoka nje pia, oda ya uniform, majoho ya kwaya, nguo za mapadri au watawa aina wa kike na wa kiume. Na tunajishughulisha pia na kubuni vitu, tunatengeneza vipochi, tunatengeneza mavazi mbalimbali, vitu vingi vya ubunifu kwa ajili ya kwenda sokoni. Na soko letu kubwa hapa Tunavipeleka showroom kwa ajili ya mauzo. Na mwanafunzi anaposhona pia hapa tunampeleka showroom kujifunza namna ya kutangaza bidhaa yake aliyoishona na pia kujimudu au kujiweza mwenyewe anapoenda mtaani, anaposhona kwamba bidhaa yake aiuze kwa namna gani kwa kadiri alivyotumia yale mahitaji. Pia nguo tunazozishona hapa tunazipeleka showroom kwa ajili ya mauzo. Nguo zote zinaposhonwa kwenye hiki kitengo cha uzalishaji, zote zinakwenda showroom kwa mauzo. Karibuni sana wateja, mlete oda zenu. Tunashona mavazi mbalimbali kwa kadiri ya hitaji la mteja. Tunapokea pia oda kutoka mashuleni, oda ya mtu mmoja mmoja, oda za taasisi pia na oda za viwandani tunapokea. Karibuni sana, mje St. Gabriel muone kazi zetu, ili mtazifurahia. Karibuni.
Katika maisha ya binadamu, umeme ni kitu muhimu sana. Mwalimu Saidi Hassan Ngadaya ni mwalimu mbobezi katika fani hii ya umeme. Hapa anatupitisha katika idara hii ya umeme.
Kwa majina naitwa Saidi Hassani Ngadaya, ni mwalimu wa umeme katika shule ya sekondari ya ufundi ya Mtakatifu Gabriel. Katika shule ya sekondari ya ufundi ya Mtakatifu Gabriel tunafundisha umeme katika shule ya sekondari pamoja na kozi fupi. Sekondari mwanafunzi tunamfundisha umeme kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne kama somo. Kidato cha kwanza atajifunza Introduction to Electrical Engineering, kidato cha pili atajifunza Electrical Drafting, michoro, kidato cha tatu atajifunza kubuild electric circuit na kidato cha nne atajifunza Domestic and Industrial Installation, ufungaji wa umeme wa viwandani na umeme wa majumbani. Kwa kozi fupi tunaifundisha kwa muda wa miezi mitatu. Mwezi wa kwanza tunamfundisha safety and tools and equipment, vifaa pamoja na usalama. Mwezi wa pili tunamfundisha ufungaji wa umeme wa majumbani na mwezi wa tatu tunamfundisha maintenance au urekebishaji wa mfumo uliopo wa umeme. Baada hapo mwanafunzi ataenda field, akirudi kozi yake itakuwa imeisha, atapata cheti na ataenda kutafuta ajira katika baadhi ya makampuni. Kwa hiyo karibuni sana katika shule ya sekondari ya ufundi ya Mtakatifu Gabriel.
Wanafunzi wanaosoma kozi hii ya umeme wanasema nini kuhusu kozi hii?
Kwa majina naitwa Amur Hamis Athmani, mimi hapa ni miongoni mwa wanafunzi wa shule ya ufundi ya Mtakatifu Gabriel, St. Gabriel Technical Secondary School. Nipo kidato cha tatu na nimeanza kusoma kozi ya umeme kuanzia kidato cha kwanza hadi sasa hivi. Tangia kidato cha kwanza nimeweza kujua utangulizi wa umeme, yani umeme kwa ndani, na nimeweza kuchora michoro mbalimbali ya umeme. Na hadi sasa hivi naweza nikafanya mahesabu mbalimbali ambayo yanahusiana na umeme. Na washauri pia mweze, na wasihi ndugu zangu na wanafunzi wenzangu mje kwenye hii shule ili muweze kupata kozi ya umeme, na wanafunzi wanaokuja mchukue kozi ya umeme ili muweze kusaidia familia zenu na muweze kupata ajira. Nashukuru sana, karibuni shule ya Mtakatifu Gabriel.
Kwa majina naitwa Mary Mahela Ernest, ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya ufundi ya Mtakatifu Gabriel. Ni miongoni mwa wanafunzi naosoma somo la Electrical Engineering. Somo hili nimeanza kusoma kuanzia kidato cha kwanza hadi sasa kidato cha nne. Nimejifunza mambo mengi yanayohusiana na umeme katika nadharia, pia katika vitendo. Pia walimu wetu wanatufundisha vizuri kozi hii. Na nawashauri wasichana wenzangu tusome somo hili kwa sababu sio somo gumu sana kulisoma, ila inahitaji nia na moyo. Nakaribisha sana wanafunzi wote na wasichana wenzangu kujiunga katika shule yetu. Karibuni sana.
Mtazamaji, ukipita katika ofisi na maeneo mbalimbali, naamini kabisa lazima utakutana na samani mbalimbali kama vile viti, kabati, meza na vingine vingi ambavyo vimetengenezwa kutoka katika karakana ya St. Gabriel.
Hapa tunatengeneza bidhaa mbalimbali, viti, milango, meza na mahitaji yoyote ambayo mteja atakuja nayo. Akija na sample Tunaziangalia, tuna design, tunampatia muundo wetu na tukubaliana naye, tunaanza kutengeneza. Mara nyingi sisi tuna aina mbili tu za mbao, mbao ya mninga na mbao ya mkongo au mkola kwa lugha rahisi. Hatufanyi kazi zetu na mbao nyingine, ni mbao hizo mbili tu, kwani zimekuwa ni mbao za kudumu na zimekuwa zikitoa mazao mazuri ya miti.
Katika karakana hii ndipo inapotolewa kozi fupi ya utengenezaji wa vitu vya mbao. Je, mwanafunzi anafanya nini akiwa hapa?
Department hii au idara hii ina walimu pamoja na wanafunzi wanaofanya kozi fupi. Wanafunzi wetu hawachajiwi ada, bali wanajiunga kwa kununua mahitaji yao ya binafsi kadiri ya eneo hili, na wanajifunza kwa miezi 6 hadi mwaka mmoja. Baadaye wanapata vyeti vya ndani ili kutoka kuingia kwenye soko la ajira au kuajiriwa au kujiajiri wenyewe, lakini sehemu kubwa tunawatayarisha waweze kujiajiri wenyewe. Kama nilivyosema awali kwamba hakuna ada, bali kazi zao na shughuli yao wanaoifanya ndio inaowalipia ada, na shule haitoi chakula cha mchana wala haitoi nafasi za bweni, bali wanajitegemea wao na wazazi wao au walezi wao. Kwa kifupi, hii ni kama nilivyosema awali, huu ndio muundo na shughuli za idara hii ya uzalishaji upande wa carpentry au CJ au seremala. Wanapokuja hapa kwa kufuata short course ambayo hutolewa kwa miezi 6 hadi mwaka mmoja, kwanza kabisa tunahakiki vifaa alivyokuja navyo, maana yake pamoja na usalama wa karakana, maana yake koti, viatu na mahitaji mengine kama dhana za kazi, msumeno, tape measure na vitu vingine. Tunaanza kwanza kumfanya atambue usalama wa eneo. Kwa sababu ya ugeni wake, si kila mashine ni ya kugusagusa. Kwa hiyo mara nyingi anaambatana na mwalimu ili kujifunza namna ya kutambua mbao na kutambua nini ambacho mteja anakitaka. Kwa kifupi, haruhusiwi kugusa mashine mpaka ipite mwezi mmoja au miezi miwili, kwa kuwa mashine hizi pia ni hatari kwa mtoto ambaye hajakuwa na ufahamu na ukaribu wa mashine hizi kuzigusagusa. Baada ya hapo, hatumwachi mwenyewe, anakuwa mara zote anaambatana na mwalimu wakifanya kazi pamoja. Kwa hiyo katika kuambatana na mwalimu anakuwa pia anajifunza namna ya kukata na
Kozi ya kompyuta ni miongoni mwa kozi muhimu sana zinazotolewa hapa St. Gabriel. Mwalimu Sylvester Matonya anatueleza kwa undani.
Kwa majina naitwa Mwalimu Sylvester Matonya. Mimi ni mwalimu wa kompyuta katika shule ya sekondari ya ufundi ya Mtakatifu Gabrieli. Na hapa tulipo tupo katika chumba cha kompyuta ambacho tunaendeshea mafunzo mbalimbali ya kompyuta. Katika chumba hichi tunaendesha mafunzo kwa wanafunzi, kwa makundi mawili ya wanafunzi. Kundi la kwanza ni kundi la wanafunzi wa sekondari. Kama ambavyo shule yetu inavyosomeka, ni shule ya ufundi, ni shule ya sekondari ya ufundi ya Mtakatifu Gabrieli. Kwa hiyo wanafunzi wanaosoma katika sekondari hii huwa wanapata fursa ya kusoma mitaala ya aina mbili. Mtaala wa kwanza ni mtaala wa masomo ya kawaida ya sekondari, lakini mtaala wa pili ni masomo ya ufundi. Katika masomo ya ufundi wanajifunza fani mbalimbali ikiwemo civil engineering, electrical engineering, lakini pia katika mtaala huu ndipo ambapo somo la kompyuta linaingia, kwa sababu tunapoandaa mafundi au tunapoandaa watu katika fani hizi tunategemea kwamba Wawe wana utaalamu wa kompyuta ambao tunajua kwa dunia sasa hivi jinsi ambavyo inavyoenda, kompyuta inachukua sehemu kubwa sana katika mapinduzi ya fani mbalimbali. Na kwa upande wa sekondari hapa tuna wanafunzi ambao ni kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Kwa hiyo mwanafunzi huwa anapata fursa ya kupata mafunzo ya kompyuta kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, na anapofika kidato cha nne anafanya mtihani wa taifa ambapo kwenye cheti chake kutakuwepo na hili somo la kompyuta. Na kundi la pili ni kundi la short course, nikiwa namaanisha kozi ya muda mfupi, ambapo hii ni course tunayoiendesha hapa kwa muda wa miezi 3. Mwanafunzi anapata fursa ya kujifunza program mbalimbali, kwa mfano Introduction to Computer, Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Access, Microsoft Publisher na kadhalika, pamoja na internet pia. Kwa hiyo katika kipindi chote hichi cha miezi 3 mwanafunzi atapata fursa ya kupata ujuzi unaohusiana na hizi programu ambazo nimekwisha zitaja. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wazazi na walezi wa watoto walioko majumbani, niwakaribishe sana St. Gabriel, ambapo wataweza kujipatia ujuzi wa kompyuta katika makundi haya mawili tofauti ambayo nimekwisha kusema. Karibuni sana.
Mtazamaji, nimekupitisha katika idara ya ushonaji na useremala na imani kubwa kabisa kwamba utakuwa una maswali mengi ya kujiuliza. Je, mazao yanayotokana na idara hizi mbili yanakwenda wapi? St. Gabriel Showroom ni showroom kubwa sana ambayo inapatikana ndani ya shule hii. Katika showroom hii kuna vitu vingi ikiwa ni pamoja na meza za chakula, vitanda vya 6 kwa 6, 5 kwa 6, 6 kwa 4, masofa ya aina mbalimbali, makochi, makabati na meza za ofisini, viti na meza zake za ofisini pia, pamoja na mimbari. Lakini pia yako mavazi ambayo ni ya misa takatifu kwa ajili ya mapadri, masista, wanakwaya, watoto wa kipapa na wengineo wengi. Bidhaa hizi zote zimetengenezwa katika karakana ya St. Gabriel pamoja na idara ile ya ushonaji. Lakini vile vile pia kuna vifaa mbalimbali ama bidhaa ama mazao ambayo yametengenezwa kwa chuma kama vile majiko ya kuchomea nyama na kadhalika. Twende tukatazame.
Mara baada ya kutoka katika zile ya idara tatu, ikiwa ni pamoja na idara ya useremala pamoja na ushonaji. Tunachokiona hapa ni mavazi kwa ajili ya misa, mavazi ya mapadri wa kanisa Katoliki pamoja na watumishi wa Mungu wa madhehebu mengine. Nguo zao zinapatikana katika showroom hii, sambamba na vitambaa kwa ajili ya masofa, vitambaa vya makochi, lakini pia mito. Ni moja kati ya bidhaa ambazo zinapatikana katika showroom hii. Sambamba na hilo, vipo viti vya maofisini na viti vya chakula, lakini pia zipo meza pamoja na viti vya chakula, zipo meza za lounge, lakini pia zipo meza za pembe nne. Yapo makabati kwa ajili ya kuwekea nguo, lakini pia yapo makabati kwa ajili ya kuwekea vyombo. Sambamba na hilo, zipo meza kubwa kabisa kwa ajili ya maofisini pamoja na viti vyake na makabati makubwa kwa ajili ya kuwekea TV. Ni moja kati ya bidhaa ambazo zinapatikana katika showroom hii ya St. Gabriel. Sambamba na hilo, masofa ni moja kati ya vitu ambavyo vinapatikana hapo. Yapo masofa ya aina mbalimbali pamoja na makochi. Makochi ni moja kati ya vitu ambavyo wengi tulivipenda na katika showroom hii ya Mtakatifu Gabrieli hawajaacha kukuwekea. Yapo masofa ambayo yametengenezwa kwa mbao za mninga. Sambamba na hilo, vipo vitanda vya 6 kwa 6, 5 kwa 6, 7 kwa 6, na kumbuka kwamba vitanda hivi vimetengenezwa kwa mbao ya mninga pamoja na mkola. Tunawakaribisha sana katika showroom hii ya Mtakatifu Gabrieli, ambapo ni showroom kubwa kabisa ambayo Huwezi ukaikuta sehemu nyingine zaidi ya hapa St. Gabriel.
Waswahili wanasema kizuri kula na nduguyo. Na sisi Juve Online TV, kizuri ambacho tumekuletea hapo ulipo ni shule ya sekondari ya ufundi ya Mtakatifu Gabriel pamoja na showroom yake ambayo ina vitu chungu tele.
Basi tumepita katika idara zote, tumeona mazao ya idara hizo. Sasa ninawakaribisha ili muweze kuja kujionea na kujichagulia mpendacho. Mazao yetu ya idara zile yanalipiwa au kwa awamu au kwa ujumla kadiri ya uwezo wako. Na vile vile chuo hiki na showroom hii inapatikana nje ya jiji la Dodoma kwa maana ya umbali wa kilomita 18 kutoka mjini kuja Msalato Nyama, na mbele kidogo unakuja Veyula kabla hujafika kituo cha kijeshi cha Makutupora. Mipaka.